Basi akaniambia wewe nenda huko, lakini kwa kama si umeshauza inabidi uende kule upige pige kazi, uzunguke zunguke sehemu za migodi, utatengeneza hela nzuri. Basi kweli mimi nikaa nimeshuka pale, nikaenda hadi Katoro nikalala. Kesho yake asubuhi nikapanda gari hadi Lwamgasa. Nilipofika Lwamgasa nikaanza kuuza. Yaani pale pale kwa kweli niliuza. Kwanza guest tu niliokuwa nimefikia pale, niliuza shati karibu 30. Basi katika kuzunguka zunguka mtaani nauza, nilikuwa nimevaa hiyo buti, safari buti, na nilinunua shilingi 30,000 za Uganda ambazo kwa huku kwetu ilikuwa kama 15,000. Kuna mtu akawa amefika ile bei buti ile, nikaa nimemuuzia 200,000. Na nilimwambia tu kiutani utani, auze buti bei gani? Nikamwambia kama una 200,000 nipe. Akaniambia ina chuma mbele. Nikamwambia yeye chuma inacho. Kweli jamaa kugusa chuma kipo, akaingia mfukoni akanihesabia 200,000. Hapo akanipa tena na 10,000. Nikawa nimerudi tena hotelini pale nikokuwa nimekaa kubadilisha viatu. Sasa yule jamaa alikuwa na mwenzake, kwa sababu tulielewana kwamba tuende nibadilishe viatu vyangu nichukue vingine, yeye aondoke. Sasa nilikuwa tena na raba nyingine ambayo nilinunua kipindi kile pamoja na soft na nilikuwa natembea navyo. Hapana, nilikuwa na raba tu. Yule jamaa tena akawa amenunua ile raba yangu 60,000. Yeye nilimwanzia laki. Akaniambia mimi mvaaji sana wa raba, raba bei ghali sana huwa ni 60,000. Ilikuwa nadhani kama sio Reebok, Adidas. Kwa Reebok nadhani. Nikaa nimemuuzia hiyo raba 60,000. Na ile raba nilinunua 30,000 kule nao kama 15,000 ya Tanzania. Kwa hiyo kwa viatu pea mbili, nikaa viatu pea mbili tu nikaa nimeuza 260,000. Nikaona mbona hii kazi tena kama ndo nzuri, kwa nini nisifanye hii kazi ya viatu? Kwa sababu mashati yalikuwa yanazingua. Yale mashati unakuta yamekunjwa. Kwa hiyo unakuta mtu analikunjua, anavaa. Afu anasema hili sijalipenda tena, anavaa lingine tena. Unaweza kukuta mtu mmoja anavurugua hata mashati 10. Afu baadaye tena kuanza kuyakunja, kazi sana. Basi nikaona hii kazi ya viatu kama itakuwa ni nzuri zaidi, niachane na mashati. Kwa hiyo nikasema kwamba awamu nyingine nitakapoenda Uganda nitachukua viatu. Kwa hiyo niliuzauza yale mashati, viatu nilikuwa na pea mbili, vyote niliviuza. Nikaa nimenunua, kulikuwa na open shoes fulani hivi zilikuwa za vitambaa vitambaa kwa juu, nikaa nimenunua open shoes za hivyo. Basi nikauzauza pale mashati, nikalala. Kesho yake nikaa nimeenda hadi hapo Matabe. Nikauza sana, mzigo ukawa umebaki. Kuna jamaa machinga wakawa wamesema kuna mgodi mwingine unaitwa Nyakahura, nao kuna hela hatari, watu tangu juzi ni wanapiga hela tu. Tena tukawa tumeenda, nikauza nguo zile nilizokuwa nazo nikaa nimezimaliza. Kwa hiyo tena nikaanza safari sasa awamu hii nikaa nimeenda peke yangu Uganda. Nilipofika nikachukua viatu, bahati nzuri nikapata jamaa fulani hivi wakawa wamenipakilia mzigo wangu ule. Kwa kweli nilifika Katoro hapo nikauzauza, nikaenda huko Matabe, japo nilikuta madini yameshakata, lakini niliuzauza Lwamgasa, nikaenda Nyakahura, nikaenda Mgusu, yote ni migodi ambayo iko Geita huko. Nikamaliza kuuza Mgusu huko, nikaenda Nyarugusu, mzigo ukabaki kidogo, nikaja Geita nikauzauza, lakini siku niuza kama pea mbili tu Geita pale. Nikapata, nikakutana na machinga wakaniambia tuende Kakola. Nilipofika Kakola mzigo ukawa umeisha. Basi nikarudi Kahama pale. Basi nilivyorudi, yani nilikuwa nikasa ni mzee wa bata, ni hela ipo. Kampani ya kufa mtu, yani pamba kwa siku anza kubadilisha hata pamba tatu. Kipindi hicho kulikuwa na pamba fulani hivi ulikuwa unavaa kuanzia kofia hadi pensi vyote vinafanana. Ule wimbo wa Zalila Mentali ndo amevaa manguo ya hivyo, unakuta huku ana rangi, huku ana rangi na likofia linafanana hivyo na matisheti makubwa, mapensi mapana sana. Sasa kipindi hicho Inspector Haruni alikuwa ametoa wimbo ulikuwa unaitwa Pamba Nyepesi. Sasa hizo nguo ndo zilikuwa zinaitwa Pamba Nyepesi, kwa hiyo ndo zilikuwa pamba zangu hizo. Basi kweli nilikuwa na maisha mazuri, nilienjoy life, yani nilijua sasa ni maisha nimeshapatia yani. Au kupita muda ule binti kweli nikaendelea kumsumbua, lakini akawa haeleweki, yani sasa ndo akaa kama amenichukia zaidi.
Ya, nakumbuka siku hiyo tulikuwa tunaenda Uganda na ule rafiki yangu, nikaa nimepita pale kumwaga, nikamwambia bwana, mimi naenda Uganda, lakini nikirudi naomba unipe jibu moja tu, unanipenda au unipendi, na nitakachokifanya wewe hakika utaamini kwenye maisha yako. Yani binti kama ananiambia wewe, yani hata ukitaka wewe jiue, lakini kuwa na mimi sahau. Mimi nikusaidie tu kitu kimoja, wewe tafuta binti hapa kama mkali, alafu mimi nitakutongozea, hata kama ni hela mimi nitampa. Nikamwambia basi poa, nikawa nimeondoka. Basi kesho yake tukaenda Uganda, tukaenda tukaemea mzigo, lakini kwa bahati mbaya mpakani wakati tunavuka tukawa tumenyang'anywa mzigo wote.
Baada ya kuwa mmenunua. Sio mnarudi
Tunarudi. Ya, kwa hiyo tukawa tumenyang'anywa mzigo wote na bado tuliwekwa ndani tena. Ikabidi tukawa tumeongaonga hela pale tukatoka. Na mizigo hamna, mizigo wameshataifisha.
na mizigo yenu.
Kwa hiyo tukarudi tena kama tukaja tukatulia tulia, tukaenda tena tukafaulu kuleta mzigo ambao niliuza nikapata hela nyingi. Kwenye hiyo nyumba nilikuwa naishi nje, kulikuwa na frame, kuna mtu alikuwa ameachia. Kwa hiyo nikaichukua ile frame nikaikarabati, weka marumaru juu, nikaweka singboard za South Africa, nikaikarabati, na geto langu nalo lilikuwa halina singboard, nikapiga singboard marumaru, rangi nilipiga mimi mwenyewe, yani chumba kikawa kizuri zaidi na nani, nyumba ikapendeza na nipata hela nzuri kabisa. Hata kuna jamaa alikuwa na Mark II baluni alitaka kuniuzia, nikawa nimeacha tu kwamba nataka nipate hela nyingi ninunue gari nzuri ya kifahari. Basi tukawa ule mzigo baada ya kuwa nimeuza nikawa nimekarabati kwa, nikaenda tena mimi mwenyewe. Nikaenda nikafata mzigo, nikaja nikauzauza mpaka Nzega, hadi nikajikuta nimefika Singida, nimemaliza nikaenda Dar. Dar pale nilienda basi nikawa nimekata tiketi ya kwenda Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni 2005 sasa.
Dar es Salaam umeplan kwenda kufanya nini?
Nilikuwa nimepanga kwenda kuchukua jinsi, kuna jinsi fulani zilikuwa zimetoka hiyo miaka, zilikuwa na mabaka mabaka. Maki awali kulikuwa na jinsi za rangi kama nadhani tatu nne, kulikuwa na jinsi nyeusi, kulikuwa na jinsi ya bluu na ya kaki. Alafu nyingi zilikuwa ni Zizu, Saiko. Sasa kuna jinsi zilikuwa zimetoka ambazo zilikuwa na mabaka mabaka. Hiyo miaka zingine zimechora mapicha, zingine zina mabastola, zimechora bastola. Sasa zile jinsi zilikuwa ni zina hela sana. Kwenye migodi niliyokuwa ninapita na viatu, walikuwa wananiambia ni kama ungekuwa na jinsi mpya hizi zilizotoka na matisheti yale ya bei, ungekuwa unauza sana. Kwa hiyo nikaa nimepanga niende Dar es Salaam nichukue hizo nguo, nije nifate viatu, nije nichanganye niwe nauza kwa pamoja. Ya, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa sijawahi kwenda Dar es Salaam, alafu nilikuwa sina mwenyeji kabisa. Japo ndugu nilikuwa ninao da wengi tu, lakini wanakoishi nilikuwa sipafahamu. Ya, kwa hiyo nilikata tiketi pale Singida na gari zilikuwa zinafika pale muda umeenda, yani kwa sababu barabara ilikuwa kidogo sio nzuri. Yani kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam gari zilikuwa zina saa nyingine siku 3 ndio zinafika Dar. Kwa hiyo baada ya kuwa nimekata tiketi nilikata mchana, lakini hadi majira ya saa 10 jioni ndio gari zinafika sasa za kutoka Mwanza. Kwa hiyo nikapanda pale, tulienda kulala Dodoma. Na siku iliyofuata tena tukaenda kulala Morogoro. Kesho yake asubuhi ndo tunaingia Dar es Salaam. Kwa hiyo kidogo maendeleo sasa hivi tunayo, mtu unatoka Mwanza siku hiyo hiyo unafika Dar es Salaam. Lakini kwa kweli kwa wale wanaosema kwamba sijui nchi yetu haina maendeleo, kwa kweli wanakuwa wanakosea. Kwa kweli kwa sasa hivi tumepiga hatua kubwa. Mimi nimepata bahati kuzunguka zunguka nchi. Yaani nchi nyingi zina shida sana. Nchi nyingi zina shida sana, watu wana maisha magumu. Kuna nchi mpaka hata mitandao ya kijamii yani hawaruhusiwi kutumia. Lakini sisi tuna uhuru, tunaishi vizuri kwa amani, upendo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefika Dar es Salaam, nilifika asubuhi.
Na sikuwa na mwenyeji. Alafu kipindi hicho Dar es Salaam kulikuwa na wizi sana. Lakini mimi nilikuwa na ile kujiamini yani, na mpaka wa leo yani waga ninajiamini, najua kwamba ninaweza kufanya kitu. Kama mtu fulani anaweza kukifanya kile kitu, kwa nini na yeye ana miguu miwili kama mimi, mikono miwili, kwa nini yeye hawezi, mimi nishindwe? Kwa hiyo nimeshuka Ubungo, nikachukua pale DCM, kipindi kile kulikuwa na ma DCM. Yeah, nimechukua DCM. Sasa nikiwa kwenye DCM ile nimekaa na dada. Yaani mara nyingi mimi nikiingia kwenye gari huwaga natafuta kiti ambacho kina binti. Kwa sababu kwa kiasi fulani mimi huwaga nawaamini sana wanawake kuliko wanaume. Unaona, mwanamke kukufanyia ubaya ni kitu kigumu sana, labda uwe umemkosea. Lakini mwanaume kukufanyia ubaya, yani watu umemfanyia mema au mabaya, anaweza kukufanyia ubaya muda wote ule. Kwa hiyo nilivyoingia tu nikatafuta sehemu, nikaangalia binti, nimemwona dada mmoja alikuwa ananizidi kidogo umri, nimekaa jirani na yeye. Ya basi ile mimi nashangaa shangaa sa town ile. Basi tumefika karibu na kiwanda cha Urafiki kile cha kanga. Kipindi kwa kinazalisha kanga pamoja na vitenge. Yule dada akawa ameshukia pale. Basi aliposhukia pale akawa ameingia mama mmoja na binti.
Unasikia? Chukua hiyo shati ifunike kwa hivi, ibaki hiyo nani huku mbele. Makena nasikia matone. Mwingine nasikia kinadondoka.
Basi walivyoingia mama mmoja pamoja na binti, yule binti akawahi akakaa kwenye ile siti kwa ambayo ameshuka yule dada. Unaona? Kwa hiyo alivyokaa yule mama yeye akawa amesimama. Sasa mimi si nimetokea huku kidogo, si unajua sisi huku kuna mtu ambaye ametoka mkoani kidogo anakuwa na heshima. Basi mimi nimenyenyuka. Nikamwambia yule binti sogea huku, nikamwambia yule mama, mama samahani njoo ukae. Yule mama akawa amekaa. Sasa nilikuwa na begi langu la Volcano mgongoni. Akaniambia, ese, wewe mtoto maskini umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea Mwanza. Umekuja kutafuta kazi? Nikamwambia hapana, nimekuja kununua nguo. Kuna jinsi mpya hivi zimetoka zinauzika sana kwetu huko Mwanza, kwa hiyo ndo nimekuja kuzinunua. Una mwenyeji yoyote hapa? Nikamwambia hapana. Akaniambia yani ni hapa nilipo nimechoka sana mtoto wangu, natokea mbali, ya naelekea kwangu. Kwangu ni Magomeni. Ya, kwa hiyo nimefurahi huyu mtoto wa kike ambaye ni mwanamke mwenzangu, yeye kawai kakaa kwenye kiti, alafu mimi nimesimama, anania hata yani wala hata yani, akaniambia kwa kifupi watu wa Dar es Salaam yani hawana heshima, yani unakuta hata mtoto anamtukana babake, yani heshima hapo waga haipo, lakini ni watu wachache sana yani. We gari nzima hii kuna watu wengi sana, lakini wewe una begi, lakini umenipisha mimi nimekaa. Sasa kama hutojali naomba ufikie kwangu. Nikamwambia asante mama yangu, lakini mimi sikufahamu, siwezi kufikia kwako. Ila kama hautojali naomba unielekeze sehemu nzuri ambayo ninaweza nikapata nguo nzuri ambazo ni za kisasa, sio zile za kishamba, yani ambazo yani wanavaa watu yani vijana, yani wale vijana wauni wauni, yani na masista du, yani nguo ambazo wanapenda kuvaa. Maana kuna kuwa na zile za kizamani na mpya afu original. Basi akaniambia sawa, mimi nilikuwa nataka nikashukia Magomeni, lakini itabidi nishukie Manzese nikupeleke kwenye maduka ya nguo. Kipindi hicho Manzese ndo kulikuwa na maduka makubwa pale. Yani ukitaka kitu chochote yani kilikuwa kinapatikana Manzese. Maana baadaye ile soko lilikuja likavunjwa. Lakini kabla ya hapo yani kurudi nyuma, yani Manzese ndio ilikuwa inatamba daa nzima. Yani hata Kariakoo wenyewe walikuwa wanakuja kuchukua vitu Manzese. Kwa hiyo akaniambia kwamba itabidi ushukie, nikushushe Manzese pale ndo kuna maduka mazuri ya nguo, na nikupeleke kwenye maduka ambayo utapata nguo nzuri ambazo hata huko Mwanza hazijafika.
Nikamwambia basi nitafurahi mamangu kama utanisaidia hivi. Na basi tukawa tumeondoka. Tukawa tukuchukua muda tu tukawa tumefika Manzese. Kwa hiyo tukashuka pale. Basi yule mama akanipeleka duka la kwanza. Nikaenda nikakuta nguo. Sasa kawaida kwa mfanyabiashara unapoenda kununua kitu huwezi kufika kwenye duka hilo hilo moja yani ukanunua yani. Na sio mfanyabiashara tu, hata wewe yani unayetizama na kushauri yani unapotaka kununua kitu ukifika wewe ulizia bei, afu maliza nenda tena duka lingine ulizia, afu nenda duka lingine ulizia. Sasa ukikuta sasa katika maduka matatu ndo uangalie wapi kuna bei nzuri. Lakini usifike tu kwamba kitu umeambiwa 50,000 unakurupuka kununua, unakuja kushangaa unaenda duka lingine kuulizia unakuta kile kitu cha 50,000 kinauzwa 20,000. Kwa hiyo tulivyoenda pale nikaulizia nini nguo fresh nini, nikamaliza nikamwambia nipeleke tena duka lingine. Nikaenda tena pale nikaulizia tena bei. Bahati nzuri mimi nachoshukuru Dar es Salaam au maduka ya miji mikubwa, unakuta bei sijui unakuta wanapanga, unakuta bei aliyokuambia huyu na huyu, unakuta bei hiyo hiyo. Kwa hiyo maduka nilioenda karibu yote nilikuta bei moja. Basi baada ya hapo nikamwambia yule mama sasa, hebu nipeleke sasa duka ambalo unawaamini sasa nikafunge mzigo kwa sababu nimeona bei zinafanana. Basi akaniambia usijali mtoto wangu. Basi akawa amenipeleka kwa dada mmoja hivi. Basi yule dada alikuwa ni mtu wa Zanzibar. Yeah. Sasa hivi yuko Kariakoo pale anauza mapazia. Nikaanza kufunga mzigo pale. Sasa nilikuwa nachagua, namwambia hii nipe pisi kadhaa, hii nipe pisi kadhaa. Na nilikuwa nanunua 7,000 7,000, 8,000, 7,000 7,000, 8,000. Jinsi moja mazizu yale, kulikuwa na majinsi yalikuwa yanaitwa zizu, umezivaa zile? Okay, zilikuwa zenyewe na rangi nyeusi, blue, rangi nyeusi, kaki na kijani kama sikosei. Nikaa nimezichukua na hizo zenyewe kwa nauzia jamaa yule dada kwa nauzia 4,000 5,000. Kwa nichukua mzigo mwingi sana wa milioni na sehemu. Baada ya hapo nikawa nimeenda kununua matisheti. Kulikuwa na matisheti fulani hivi yalikuwa yanatoka kwenye kiwanda cha Puff Daddy. Mwingine kwa ameandikwa DMX, mwingine kwa na sign fulani hivi. Yalikuwa ya cotton, mengine mafupi, mengine marefu mpaka huku chini. Basi nikakusanya mzigo wa kutosha. Nikachukua na boxer za kutosha. Basi nimelipa hela, nikafunga mzigo. Ule mama akaniambia nikalale kwake, nikamwambia hapana. Kwa hiyo pale pale Manzese kule.
Yeye alikuwa anapenda ukalale kwake. Kwa nini?
Sijui. Unaona. Kwa hiyo baada ya pale nilitafuta guest pale pale, guest zilikuwepo nyingi sana za gorofa pale Manzese. Kwa hiyo nikaa nimefikishia mzigo na alinisaidia kubeba na kuna mdada tena naye alinisaidia kwenye hilo hilo duka. Kwa hiyo nikaa nimepeleka mzigo wangu, yalikuwa maroba matatu makubwa. Ya nikayahifadhi. Baadaye yule dada nikaa nimempa 10,000, yule mama nikampa 30,000 akakataa. Ya akaniambia mimi mtoto wangu, yani ungefika kwangu ungefurahi, mimi niko vizuri na maisha yangu mazuri. Na watoto wangu sema wengi wako nje. Kwa hiyo wewe siku nyingine kama utapata bahati ya kuja huku utafikia kwangu. Mimi niko Magomeni CCM. Kwa hiyo akawa amenipa namba yake ya simu. Kipindi mimi sikuwa na simu kabisa. Ila hela nilikuwa nayo, lakini niliwaza kwamba ninunue simu nilikuwa sina. Kwa hiyo akawa amenipa namba ya simu, na yule dada tena nilikuwa nimenunua mzigo kwake akawa amenipa namba ya simu, akaniambia unaweza kunitumia hela benki, nikakufungia mzigo nikakutumia. Ndivyo ninavyofanya biashara na watu. Yeah. Basi mama nakumbuka tu nilienda kumnunulia chakula tu, tulikula naye chakula. Basi baada hapo akawa tumeagana.
Alikuwa ameolewa.
Alikuwa ni mama kabisa mtu mzima, lakini
Yaani pale anapokaa alikuwa anaishi na mzee.
sikumuuliza.
Maki sile kung'ang'ania kwenda nyumbani.
Yaani ni ile hisani kwamba nimempisha amekaa kwenye kiti. Unajua kuna mama wengine wana utu yani. Yaani anapokuona wewe anakuona kama mtoto wake. Ndivyo ilivyokuwa kwa yule mama, na nilikuja kukutana naye baadaye sana. Unaona. Basi Nimemnunulia chakula tukala, akaondoka. Baada hapo mimi nikawa nimeenda zangu sasa kuzurura. So unajua tena ukishaingia Dar es Salaam pale unataka ujue mitaa. Nikaenda zangu Kariakoo kule, nikashangaa sana, zunguka zurura Mnazi Mmoja, posta hiyo. Nikaenda nikapanda pantoni, nikavuka kwenda Kigamboni. Mimi Kigamboni nilikuwa napasikia, nikazurura sana kule. Ndio mpaka jioni nikarudi. Ya nikaja pale guest tena nikalala. Kesho yake ilikuwa niondoke, nikaamua tena nibaki tena niende Mbezi, maana kipindi kile yani ulikuwa ukisikia mtu anaishi Mbezi, yani unaonekana kama vile tajiri. Sasa nikawa nataka niende Mbezi nipaone palivyo, nikaone kazurura tena siku nzima. Nikaenda Coco Beach kule nikaogelea sana. Jioni nikarudi, nikaenda nikakata tiketi Ubungo. Basi nimeanza safari. Nakumbuka nilishukia Nzega. Ya nikauza mzigo wangu pale jumla na rejareja. Nikaenda Shinyanga, biashara ilikuwa mbaya sana Shinyanga, sikuuza. Kwa hiyo ikabidi nimerudi tena Kahama. Kahama pale nilifanya biashara. Bahati nzuri kulikuwa na sikukuu mbele. Ya, kwa hiyo niliuza mzigo ule nikawa nimeumaliza, na nilienda kwa ule binti dukani pale na nguo zangu zile nikiwa ni jinsi zile matisheti nikampitishia pale. Kaambia basi unaweza kumnunulia hata mwanaume wako kwa sababu mimi nishakutongoza ukanikataa. Akaniambia mimi sina mwanaume hapa. Haya, basi mzigo umetoa wapi? Nikaa nimemdanganya Zanzibar. Akasema haya, utakuwa umechukua bei ndogo sana. Nikamwambia bei ndogo, yani hapa faida napiga mara tatu. Umechukua mzigo wa milioni 2 lakini faida yake naweza kupata kwenye milioni 8. Na huu mzigo ukiisha mimi naenda Uganda. Lakini ndo akaniuliza sasa, vipi umeshampata yule binti niliyokuambia kwamba utafute, alafu mimi nitamtongoza au kama nitataka hela mimi nitakulipia, umeshampata? Nikamwambia ndio nimeshampata. Anaishi wapi? Yani akawa kama vile ananichangamkia fulani hivi. Nikamwambia huyo binti bwana, sijui anapoishi, ila mimi waga nakutana naye tu dukani kwake. Anaitwa nani? Anaitwa Angel. Angel, Hilo jina mi kama nzima naitwaga mimi tu. Na hata hilo jina Angel kwetu walikuwa walipendi, nilipewa tu na daktari ambaye aliyemzalisha mamangu, ndo alimuita Angel, ndo aliyeniita Angel. Kwa hiyo baadaye huyo daktari alikufa. Kwa hiyo babangu akaamua kumwenzi tu hivyo yani. Hata msikitini kuna jina lingine anaitwaga, sio Habiba alikuwa ananiambia anaitwa, lakini lile Angel ndio linalofahamika. Basi tukapiga piga story pale, baadaye mimi nika kama nimemgusa hivi. Huyo yani alinichukia sana, akawa amenifukuza mle. Kwa hiyo nikatoka nikaendelea na biashara zangu. Nashukuru nilimaliza mzigo. Sasa katika kukaa nikaanza kuwaza sasa, huyu binti nimuingie kwa staili gani? Ninunue sumu niende ninywe mbele yake
Yaani wewe unue sumu?
au niende nijichome kisu mbele yake, au nifanyeje sasa ili
Hapo ulikuwa na akili ya kawaida au ulikuwa umeanza kuchanganyikiwa vile kama zamani?
sema nimeshaanza kuchanganyikiwa. Unajua kupenda nako unaweza ukachanganyikiwa kwa sababu ya kumpenda. Unajua unaweza kumpenda demu yani kiasi kwamba unakuwa unatamani hata ujipitishe pitishe pale kwao umuone.
Na yeye akuone. Au unajiweka visulasula vya huruma kidogo akuonee huruma.
Au basi hizo yani. Yaani kikweli nilikuwa nimempenda yule mtoto wa kike yani. Sasa nikatafakari, nikapata wazo la kunywa sumu mbele yake. Kwamba niende mle ndani ninywe sumu alafu basi. Sasa nikaa natafakari naweza kwenda pale nikanywa sumu alafu yule demu mwenyewe kauzu ule nikajikuta nafia pale. Unaona, sasa wazo likaje, bwana wewe si mkemia, umesomea masuala ya kuchanganya rangi, kwani usitengeneze sumu ya bandia? Nikasema ili wazo zuri hili. Anyway, ngoje kazi nitafanya hivyo. Akawa amekuja yule rafiki yangu. Akaniambia bwana, mimi nimepata oda, kuna jamaa amefungua hoteli. Ya, kwa hiyo anahitaji TV 20. Kwa hiyo mimi kesho naenda zangu Uganda. Nikamwambia basi twende zetu. Kweli basi sawa. Kipindi hicho hamna gari za yani basi hivi za kwenda Uganda hamna. Kwa hiyo ni malori lori haya.
Mnaungaunga tu hadi huko. Basi tumekubaliana, jamaa akawa ameondoka, mimi nikaa nimeenda dukani kwa yule dada yule, kwa Enjo, nikamwambia mimi Enjo, kesho naenda Uganda, takuletea zawadi, ila nikirudi naomba unipe jibu zuri. Tofauti na hivyo mimi nitajiua kwa sababu yako, maana ndani silali, chakula sili, hamu ya kula sipati, yani nakuwaza tu wewe, nikisinzia na kuota tu wewe. Basi yule binti anacheka tu. Anasema wewe, hizo mimi story nilishaambiwa mpaka mtu akinywa maji kwenye kikombe ananiona. Sasa wewe ukilala tu unaniota, unaniotaje? Basi mimi nikaa nimeshikwa na hasira, nikaa nimeondoka. Kweli kesho yake tukasafiri. Nashukuru Mungu tulienda kweli, nilichukua viatu vingi sana. Ya, kwa sababu tulipata jamaa alikuwa na kibali kikubwa sana cha kufanya biashara. Kwa hiyo ndugu yangu, huyo rafiki yangu Ema aliniambia, yani huyu ukiweka mzigo wake, hata mzigo wako kwenye gari yake, hata kama ni bangi haikamatwi. Kwa hiyo nikaa nimechukua maroba mengi sana ya viatu, na siku hiyo nilikuta mzigo mwingi, afu wafanya biashara walikuwa ni dolo, hawana hela. Kwa hiyo nilikusanya mzigo mwingi sana wa viatu, na baadhi ya jinsi ambazo nilikuwa nimezinunua Dar es Salaam pia nilizikuta kule. Ona zenyewe nikaa nimefunga. Nikaa nimeleta mzigo. Nashukuru Mungu tulifika salama. Sasa awali pale nilisema kwamba hapo nilipokuwa nimeishi nilikarabati chumba, alafu nilichukua na duka kwa nje nikaa nimelikarabati, nimeliandika Chifu Gikaro Shop. Basi nikawa nimeshushia pale mzigo. Sasa niliposhushia pale mzigo, kesho yake nikaanza kusambaza kwenye maduka sasa. Jumla nauza jumla jumla, reja reja, wamachinga na waelekeza pale dukani. Na katika kuuzauza mzigo nikawa nimepata simu. Ya, nikawa nimenunua, ndio ilikuwa simu ya maana, ilikuwa ni Nokia 6 button. Ilikuwa simu moja hivi, ilikuwa na hadi na redio humo ndani. Basi nikawa nimeinunua hiyo Nokia 6 button. Huyo jamani alichukua viatu yale kampungua, kwa hiyo akanipa hiyo simu na line, akawa amenipa line ya Vodacom ambayo ndo natumia hadi wa leo. Basi nikarudi pale dukani nikawa nimeandika zile namba yangu ya simu pale. Maana zamani si unajua simu ilikuwa line moja. Kwa hiyo nikawa nimeandika pale ile namba yangu ya Voda ambayo ndo natumia hadi wa leo. Basi wateja wakaanza kumiminika pale, kwa sababu nilivyokuwa nauza kwenye maduka nilikuwa nawaelekeza duka langu lilipo, alafu nilivyokuwa nawaambia kwamba ni mzigo wa Uganda. Uganda waga wanauza vitu vya kutoka European, yani Euro. Tofauti na sisi Tanzania ambapo tunauza vitu vya kutoka Asia. Kwa hiyo wale jamani, ukikuta mtumba wao ni mtumba kweli, ukikuta kama ni kiatu, kiatu kweli. Kwa hiyo ni walivyokuwa nasikia kwamba mzigo kutoka Uganda, basi watu wakawa na miminika. Yaani siku ya kwanza, siku ya pili mzigo umeisha. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza hela nzuri. Basi siku hiyo nilishinda nyumbani, kesho yake nikawa nimeenda kwenye duka la kuuzia dawa za mifugo ile, pembejeo, maduka ya pembejeo. Nikaa nimefika pale, nilimkuta tu kijana, nikamwambia bwana, nahitaji sumu ambayo inaua haraka, ni ambayo yani ni tishio, yani hiyo sumu yani inaua haraka. Maana mimi nina bustani yangu pale, kuna sumu moja napigia yani wadudu hawafi. Unatumia dawa gani? Sasa kidogo mimi si bustani. Bustani nilikuwa najua na mzee wangu alikuwa analima bustani. Nikaa nimemwambia natumia dawa moja inaitwa Simision. Akaniambia Simision sawa ni sumu, lakini ile ni dawa ya ukungu. Sasa kuna dawa moja nayo hapa ni mpya inaitwa Disen. Hii yani hatari. Hii hatari yani hata ukipigia alafu mtu akaja akachuma, unalima nini? Nikamwambia nalima mboga mboga. Yani hiyo ukipigia mtu akija akichuma yani zile mboga akaenda kupika, wanakufa familia nzima. Kwa hiyo anatakiwa akae mwezi mzima ndo achumu ndo uuze. Tumeelewana? Ndio. Basi akawa amenitolea lichupa likubwa na kachupa kadogo. Basi nikaa nimechukua kale kachupa kadogo. Nakumbuka nililipa sijui nililipa 2000 sijui 4000.
Basi akawa amenipatia kale kachupa. Basi nikafika nyumbani, kile kichupa sasa unakuta kitu cha plastiki, mfuniko wa plastiki kwa chini unakuwa na lingi. Sasa ile lingi ile kuna namna nilifanya nikaibinjua, yani nikaa nimeitoa yani bila kuifungua, yani ikawa bado ina sealed. Alafu kuingia ndani tena kule nikakuta kuna kasilidi kako kwa juu keupe kale.
Ambako inabidi utoboe.
Kale nako nikatumia ujanja nikakatoa vizuri, nikakaweka pembeni. Alafu ile sumu nikaimimina sasa. Nikaiangalia. Basi nimepata tu idea kwamba hapa nikichukua maziwa fresh nikachemsha, alafu nikayaweka maji yakawa mepesi, nikapiga kokoa au asali, sumu hii inakuwa yenyewe kabisa OG. Basi nilichokifanya pale, watu weke silencer hapa tusiwazingue watazamaji, kwa nimeshasahau. Nika nimepata idea kwamba haya maziwa nikiyatengeneza nikachanganya na kokoa au asali au kahawa, naweza kupata hii ratio ya nani ya hii sumu hii. Ya, kwa hiyo kweli nikaenda nikanunua maziwa, nikaja nikachanganya na nani na kokoa, na nilianza kwanza na nani kahawa. Ikawa nyeusi, yani haikufanana. Nikaweka pembeni. Nikaja nikachukua kokoa na kahawa nikachanganya, bado haikufanana. Nikaja nikachanganya kokoa na asali, kitu mule mule. Basi nikaitengeneza vizuri, nikajaza kwenye ile chupa, nikatafuta super glue, nikagundisha ile sealed vizuri, kile kichupa kile nikakibamiza kikaingia. Basi nikachukua sasa hii sumu ya kawaida hii, nikawa nimeipaka ile chupa ile. Nikaipaka vizuri. Alafu sumu ilikuwa inanuka sana, ilikuwa toa harufu kali. Alafu nikaingiza kwenye mfuko nikafunga, nikaenda kwa binti. Ilikuwa majira kama saa 4 saa 5 hivi. Basi nilipofika, Mungu saidia, hapana, nilikuta kuna mteja, kuna wateja. Kwa akawahudumia wale wateja. Alivyomaliza nikafunga mlango. Yeah.
Yaani wewe ukafunga mlango wa hilo duka.
Ulikuwa ni wa kioo.
Wewe uko nje, kwa hiyo ulifunga wote mkawa ndani.
Kulikuwa na sehemu ya kuloki kwa ndani. Kwanza hapo kabla nilivyokuwa nimetoka Uganda, siku ambayo nimekuja na viatu vingi. Nilikuja nilimchukulia yule dada CD. Ilikuwa CD moja ilikuwa imeandikwa namba 39 R&B. Alafu nikawa nimemchukulia na kadi. Nilikuwa nimemchukulia na kadi moja ilikuwa yani ni wakati nanunua pale nilimwambia yule dada anichagulie kadi nzuri ya kumtongoza binti. Basi akaniuliza binti ukoje, nikamuelezea. Kwa hiyo akawa amenipa kadi moja nzuri na akawa ameibandika bandika sticker za I love you, I miss you, mambo kibao na maua maua hayo. Kwa hiyo alafu ilikuwa na alamu ile nani hiyo kadi.
Yaani ukifungua tu inaanza kupiga ti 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 ti
Inaanza kupiga nini zile blues blues zile. Kuna wimbo mmoja hivi wa jamaa mmoja anaitwa Kenny G. Anapendaga kupiga sana kipindi kimoja kinaitwa Rafiki cha Radio One. Kwa si ulikuwemo huo wimbo. Ukifungua tu hivi unapiga huo wimbo. I love you nayo zipo zinawakawaka taa. Nilimpelekea huyo demu yo nani yo kadi yo. Akaichana chana afu akanitupia.
mbele yako.
Kwa hiyo siku nilishikwa na ghadhabu sana. Sasa baada ya hapo ndo sasa nikaa nimeenda kutengeneza, ndio sasa kesho yake nikaa nimetengeneza hiyo sumu. Basi nilipofika pale nimefunga lile nani kwa ndani, lile mlango ulikuwa ni wa kioo wa aluminium. Nikafunga kwa ndani, nikamfuata akaniambia, baba vipi? Unataka ununue duka zima nini mzee baba? Nikamwambia we tulia, yani hapa leo nimekuja na zawadi ndugu yangu. Sasa hiyo zawadi inatuhusu mimi na wewe.
Akaniambia madini nini? Kamwambia hapana. Kuna nini? Kaambia mimi bwana, kwa kweli nimechoka kuishi. Kwa sababu yani ninateseka, yani usiku naweweseka, kula sili, wewe mwenyewe unavyoniona yani mpaka hadi nimekonda, mpaka marafiki zangu wananiambia au nina ngoma. Sasa yote hayo juu yako. Sasa mimi ninakupenda lakini wewe hupendeki. Mimi sasa nataka nijiue tu nipumzike, nimechoka kwa kifupi.
Mbele yako unajiua.
Akasema sasa mbona kisu sikioni?
Akasema hivyo.
Au unajiua, umekuja na bomu humu tulipuke wote ndugu yangu, maana mimi sikuelewi mtu akusafiri safiri wewe. Kamwambia hapana. Nikaa nimetoa ile nailoni nikakalisha juu hivi sumu ile. Sasa huku ina sumu sumu nyingi sana nilishapaka juu.
Harufu inasikika.
Basi dada akaiangalia, hii sumu naifahamu hii. Vipi unataka unywe? Nikamwambia nataka ninywe wewe au tunywe wote? Mimi peke yangu, mimi nataka nife tu ushuhudie ninavyokufa na afu nizike wewe mwenyewe. Akasema safi sana baba, safi safi safi. Mambo kama mimi nayasikiaga tu. Basi nikaifungua hivi, ngumu kweli yani kufungua hivi yani haifunguki. Ndipo kaniambia subiri subiri subiri, kaleta kisu. Kata silidi. Nikakata silidi kweli.
Haukati tamaa hadi anafanya hivyo, anakupa ushirikiano ili ujimalize.
Sasa mimi sinajua nilichokifanya baba. Nikakata silidi, fungua kitu kikajipa. Nikaweka pembeni, ndani kuna silidi ile minya hivi, hamna. Nikachukua kisu nikakata hivi.
Ile ile ambayo ulirudishia ikakaza. Ah, ndio uliweka super glue.
Nikakata na kisu nikatoa, nikapiga kitu chote mdomoni, afu nikakalisha kikopo hapo. Sasa mimi mwenyewe simuuni, nimekaa kaa kidogo nikang'ata ulimi. Nikajing'ata, ning'ata humu pembeni pa. Unajua bwana, ukiwa unafanya kitu yani mwili nao waga unaonyesha ushirikiano. Basi kujing'ata hivi, damu nyingi tu nazisikia mdomoni, kwa mimi nimekausha tu, siongei, nimetulia. Mara nikaziachia kidogo zikadondoka kwenye kioo. Yule mama akasema, hivi wewe mtu kumbe uko serious? Basi ndo na mimi nikaanza kuongea ongea huku damu zimeshanijaa humu. Kaambia da mamangu, mimi nimeona bora nife, na nimeenda kuuliza nimwambia yani wanipe dawa yani ambayo inaua haraka haraka. Kwa akawa niambia hii yenyewe hii hata ukipigia mboga yani mwezi mzima ndio mnachuma, mkichuma hata wiki moja mnakufa familia nzima. Kwa mimi najisikia raha kufa huku na kuona yani. Da, basi yule binti akachukua ile chupa yani. Yaani kuisogeza tu hivi ile harufu yake kuinusanusa hivi kushikashika hivi. Hii sumu kabisa hii. Na umeshaanza kutoa damu. Na simu hapa sina kumpigia dokta hapa, Mungu wangu, fatwa na ambulance. Akaruka fast akaingia kwenye friji. Afungua akaja na maziwa fulani alikuwa ameandikwa full cream box zima. Akaniambia sasa sikia, kunywa haya maziwa yani. Mimi nimeamini kweli unanipenda, afu yani wewe una upendo ule wa Wahindi ule. Naomba unywe haya maziwa kuanzia sasa hivi mimi wa kwako. Nikamwambia hapana, umeshachelewa.
Ukayakataa maziwa. Ukayakataa maziwa ukayaacha.
Sasa tena kubali kirahisi rahisi, si lazima uchimbe chimbe biti.
Lakini ulikuwa unayatamani maziwa.
Sasa yale maziwa ndio itaonekana kwamba hujanywa sumu. Basi mimi nikakataa. Nilivyokataa akazunguka hivi akanipiga bonge ya roba.